Kwingineko, sekta ya utalii imepigwa jeki baada ya kuwasili kwa meli mbili za watalii bandarini Mombasa. Watalii zaidi ya 1,000 wanatarajiwa kuzuru vivutio mbalimbali eneo la pwani, zikiwemo mbuga za wanyama na fukwe za bahari. Francis Mtalaki anaungana nasi mubashara kutoka bandari ya Mombasa. Hem, tusikilize yanayojiri kutoka huko.
To clear especially the migration, to be able to clear the passengers, to be able to undertake the excursions, because the ship will be leaving in the evening. So it has a very tight schedule that everybody must be able to do what is required to do. The ground handling staff, I also want to appreciate them, because before even the ship arrived, the ground handling staff were already here, ready to take the passengers. So for me, I don't want to say much today, but maybe invite one or two questions from you. But the sport, I want to say that the port is very busy. You can see the number of ships that we are having in this port today. It demonstrates the efficiency, the support the government has been giving us to be able to handle all these vessels at the same time and to be able to facilitate trade. As you have heard also the captain saying, the port of Mombasa is the gateway to Eastern Central Africa. And it is a gateway also for the cruise tourism also. So unless if there is anybody who has any question.
Bwana MD, tuko live Citizen TV, labda kuja kwa watalii hawa kuna maanisha nini hasa katika sekta ya utalii, halmashauri ya bandari, kwa Kiswahili tafadhali?
Kwa kuja kwa hizi meli mbili za kubeba abiria inamaanisha mambo mengi sana kwa Kenya. Number one, inaonyesha tourism inakuwa zaidi. Hata saa hii kwa zile mahoteli ziko hapa, they are fully booked because our tourists wote wakikuja hapa, wote wanataka kutembea hapa, wanataka kwenda kwa game reserves. Umesikia hata kuna wengine wanataka kwenda kucheza golf. Na kuwa na passenger ship ikae kwa port siku 6 inamaanisha mambo mengi sana. Na kile tu tungesema tu ni kushukuru the county government of Mombasa na serikali kuu kwa kuiwekesha usalama kwa bandari na kwa Kenya, sababu tourist huwa siku zote wanaenda pale kuna usalama, na hii ni hakikisho kuwa serikali imeweka usalama kwa hali ya juu, ndio unaona tourist wanakuja hapa kwa hii port yetu. Na sisi kama KPA tuna furaha sana, sababu hii ni siku ya kwanza bandari hii kuweza kupokea meli mbili safari moja ya passenger.
Ipo mipango yote labda ya kuhakikisha kwamba meli zaidi zimeweza kutia nanga katika halmashauri ya bandari, labda ushirikiano katika halmashauri ya bandari na wizara ya utalii?
Mwenzangu yule yuko hapa, umesikia, ni from the tourist board, na tunashirikiana naye. Na hii kumarket Kenya si kitu unaanza hapa. Hata sisi bandari hii Kenya Ports Authority, mwezi wa 4 tunaenda Amerika kwenda kumarket hii port yetu. Na ndio unaona hizi meli ziwezi kuwa zinakuja hapa. Mpangilio ya meli haipangwi hapa mpaka uende nje huko, uende watafute wawekezaji waonyeshe kitu gani mnauza Kenya. And I'm very happy Magical Kenya wako hapa. Tukienda nao huwa tunaenda pamoja kuuza Kenya. Hatuendi kuuza bandari peke yake, tunauza kama nchi. Na tunasema kwa nchi yetu tuko na nini tunauza in terms of wildlife, the white beaches we have here, na mambo mengi ile tuko naye kama nchi ya Kenya.
Naitwa Boniface Msangi kutoka K24. Pengine kwa sasa tumeweza kushuhudia meli moja imeweza kuja upande huu na nyingine upande ule. Ni wazi kwamba kama KPA mko na mikakati ya kuhakikisha mnapanua ile upande wa kuhakikisha meli za utalii.
Kama bandari la Mombasa au Kenya Ports Authority, ile jengo tumeiweka pale ni kuhandle cruise ships, na meli ya tourist au cruise ship huwa sisi huwa tunampa priority, sababu meli ya passenger ni kama ndege, ikisema inafika saa 2 ni saa 2. Na ukiona kama hii meli ilifika saa 11 asubuhi ili kupatia nafasi passengers waende kufanya zile excursion yao. Na sisi kama KPA tumejitayarisha kabisa kupokea meli yote, hata kama ni meli 4 au meli 5, sisi tuko tayari, sababu hii mambo ya ku passenger ship haikujangi tu kuwa leo inakuja, unapewa notice, ndio tunajitayarisha pia naye.
Mwaka uliopita na mwaka huu, pengine yapi yale ambayo mnatarajia, yakizingatia kwamba mwaka uliopita tulishuhudia meli zikija nyingi na mwaka huu mikakati gani mko nayo kuhusiana na masuala ya meli?
Sisi na Ministry of Tourism tumeshikana mkono pamoja kumarket Kenya na kumarket cruise tourism, na ndio unaona hizi meli zinakuja, ni serious marketing ile sisi tunafanya, na tutazidi kuwekeza kwa cruise. Kitu moja ile ni ya maana sisi wote tujue ni kuwa kama bandari mara nyingi sisi hatuangalii kuwa tunapata nini, sisi tunaangalia nchi inapata nini, kaunti inapata nini. Saa hii ukiangalia zaidi ya magari zaidi ya 200 au 300 zimekuja bandari kubeba passengers, na hiyo yote inamaanisha watu wamepata kazi, watu wamepata ajira. Tunataka kuzidi kupanua sekta ya tourism kwa kusupport, kupatia, kufanya infrastructure support na kuzidi kumarket hii nchi yetu.
Na asante sana. Ni mkurugenzi wa halmashauri ya bandari Captain William Ruto akizungumza nasi moja kwa moja kutoka bandari ya Mombasa, na akisema kwamba meli hizi mbili ambazo za watalii ambazo tayari zimetia nanga ni mojawapo wa jitihada za serikali kuhakikisha kwamba sekta ya utalii imeweza kuboreka hasa kwa watalii ambao wanafika kupitia meli. Na kutoka kaunti ya Mombasa, basi tutazidi kufuatilia taarifa hii kwa kina ambayo katika taarifa zetu za baadaye. Lakini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwake Nimrod Taabu kwa taarifa zaidi.
Asante sana Francis Mtalaki.